Ni wakati tunatoka kwa shangazi yako umeniambia mkakutana njiani, alafu akakuingia kwa nguvu. Ilikuwaje kuwaje katika purukushani hizo?
Ilikuwa kila siku anita anaambia sitaki. Sasa siku hiyo narudi kwa shangazi yangu akanikuta njiani akaniingilia kwa nguvu, akaniambia nikisema atakuja pata matatizo na mkewe ataondoka.
Unaambia mwanaume wakija kufuatana kuwa wanatafuna vizizi. Vizizi hivyo vya aina gani ambavyo vinasababisha wewe mwenyewe unashawishika?
Vizizi vile vina kuna tafuna kama yale maneno mwanamke hayataki. Sasa yule mwanamke atashawishika ayatake. Na si wengine, hasa mie mpaka sasa hivi najuta hasa. Nimeacha skuli yani, najuta hasa sasa hivi. Na wewe ulezi sasa hivi mara nyingine naolea peke yangu, mwanamume hashughuliki.
Changamoto ulizokumbana nazo mpaka ukafikia kupata ujauzito, nani alikushawishi na wewe alikushawishi mpaka sasa hivi hatua zimefikia wapi?
Nilikuwa nalelewa kwa mama mkuyu naveka nakaa nyumba hiyo hiyo tena ndo uja chumbani kwangu.
Baadhi ya wazazi katika kijiji hicho wameelezea masikitiko yao baada ya mabinti zao kupewa ujauzito na kuachiwa ulezi wa watoto peke yao.
Walifuatilie swali hili, kila anayepata ujauzito kwanza watusaidie na vyeo, kwa sababu sisi tunashindwa. Watoto wakija nyumbani tukiwauliza hawasemi, wengine wanafika kujifungua mwana hajamtaja aliyemfanyia kitendo.
Kesi kama hizi nishazipata kesi tatu tu, maana sijakaa zamani sana mimi. Kesi kama tatu. Kesi moja ilipotokea wenyewe wakaweza kuifuatilia hata wakafikia hatua wakakubaliana. Ilipotokea ile ni ya pili katika ufuatiliaji wangu mie, ile ya pili bado mpaka muda huu hatujaipatia ufumbuzi wake.
Licha ya serikali kupambana na vitendo vya udhalilishaji hapa Zanzibar, lakini bado baadhi ya watu ambao sio waaminifu wamekuwa wakiendeleza vitendo hivi, hali ambayo inahatarisha jamii na kukosa taifa ambalo likosa mwelekeo kwa kukosa elimu bora. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.